Bana, karibu Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox, tuko kwenye kijiwe chetu hapa Shishi Food na tuko na Shish Baby Shilole mwenyewe, boss lady, si ndio?
The one and only.
Ulikuwa China bana juzi kati.
Yeah.
Ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda China?
Of course mimi ni mara yangu ya kwanza. Nilikuwa sina sababu za kwenda China hapo awali. Sikuwa nataka kwenda kwa sababu sikuwa na mpango madhubuti kwamba naenda kufanya nini. Unajua kuna watu lile wimbi la watu China, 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 lakini lazima ujue unataka kwenda huko kwenda kufanya nini. Kwa hiyo sasa hivi sababu za mimi kunipeleka kule zikawa zimetimia kwamba biashara yangu imekua na biashara yangu ya chakula imekuwa more na extend sehemu nyingi. Kwa hivyo nilienda kwa ajili ya kufuata vifaa vyangu vya Shishi Food kwa ajili ya catering. Nihudumie zaidi, watu wapate huduma kwa rahisi zaidi, kwa maanisha kwamba kuwa na vyombo classic. Yes.
Nice. Na experience ilikuwaje?
Experience kwa kweli nimeenda kugundua kwamba China ni hela yako tu. Chochote unachokitaka utakipata kwa gharama yako. Kuna kitu kinaanzia hadi, kuna sahani hadi ya milioni 10. Ela, ni wewe tu, si quality, ni wewe unavyotaka. Kwa hivyo hela yako ndio inakufanya ununue kitu fulani. Kwa hivyo nimejifunza kutafuta hela sana jamani. Yaani nimesema hivi ni kutafuta pesa, vitu vizuri vipo, ni pesa yako tu.
Okay.
Yes.
Kwenye upande wa vyakula na lugha haikukupa shida kwa sababu unajua umezoea chakula cha Kinyamwezi? Eh?
Upande chakula kwa kweli nilipata shida, ndio kama ulikuwa unaona sometimes nashindia mishikaki, nilikuwa naogopa sana nisije kula nyoka, maana vitu huko kwao ni vitu vya kawaida, nyoka, mbwa, si vitu nani. Lakini sehemu za vyakula vingine vipo unavyovitaka. Kuna sehemu nimeenda chakula cha Kiswahili nimekula, maharage nimeyapata mazuri, samaki nimepata nimekula, mboga za majani. Lakini sio kama labda kama nyumbani kama vya Shishi Food, hapana. Ila nimejifunza Wachina kama hivyo wanavyojua hawapendi kuongea Kiingereza, wao wanapenda lugha yao, muongee banana banana au Kiingereza cha kuungaunga hivyo hivyo. Alafu mji wa China ni mkubwa, umekaa kibiashara sana. Watu wanafanya kazi kwa kweli. Yaani watu wanafanya kazi, hamna mtu ambaye yuko lazy lazy tu, watu wako very very commitment na kazi zao. Kwa hivyo mwenyewe nimekuja hapa, nikuja na somo langu kubwa kwa ajili ya wafanyakazi wangu, nimewambia jamani, guys, we need to work, work, work sana kwa ajili ya baadaye. Kwa sababu gani? Wenzetu wametuzidi pakubwa sana, hatuwezi kujifananisha na China, ni nchi ambayo ishaendelea miaka mingi sana. Kwa hiyo tujitahidi hata sisi na sisi tubadilike, tuweze kuwa watu wa kufanya kazi. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Ya, nimejifunza za vitu vingi kufanya, yani nimejifunza kufanya kazi kwa bidii.
Nice.
Yeah.
Haijatokea ukamwachia mteja chenchi ama wewe ukazidishiwa kwa sababu ya lugha?
Kule.
Tena hasa wewe kuacha chenchi alikuwa anakusaidia.
Nilikuwa na mtu, nikawa sasa shida, mimi mjanja, nikawa nakalili hii ni shilingi ngapi? Hela yao kubwa kule ni shilingi elfu nani, shilingi 100. Kwa hiyo 100 100 ziwe 10 ni kama niseme kama zikiwa 1000 zinakuwa kama sijui kama 200,000 sijui I think. Yeah, kwa hiyo nimezikalili zile. Kwa hivyo nimejifunza baadhi ya mambo kwa sababu nimeenda kwa muda mfupi ambao nilikuwa nimeutegemea mwenyewe, lakini nitaenda tena kwa ajili ya kujifunza zaidi. Yes.
Nice. Ulifanikiwa ulichokuwa umekifuata, si ndio?
Mungu amenisaidia, nilichokuwa kimenipeleka nimekipata. Kama nilivyokuambia nimenunua bidhaa za Shishi Food.
Kwa Shishi Food kwanza sasa hivi itaboreshwa vibaya mno.
Itaboreshwa sana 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 kuanzia sahani, 7 dish, yani sijui niseme nini, vitu vyote ambavyo unajua Shishi Food vinatakiwa kuwa vitabadilika.
Ndio hivyo za milioni 10 au?
Kwa tunasubiri, amna sio nimesema hivi, China kuna kitu hata ukitaka, kuna vitu vya thamani, kuna saa watu wanavaa a lot of billions.
Of course.
Lakini pia saa kama hiyo hiyo unaweza ukaipata kwa shilingi 30,000.
Pale China.
Lakini ni wewe unataka kitu gani, standard ipi? Understand? Sijui ukaniambia, umenielewa?
Nimekuelewa.
Sijui ukasema standard gauge bure.
Nice, lakini all in all hizo vitu vyote na huduma zote mabadiliko tayari yameshaanza. Kwa mteja yote anayekuja so far hapa anakutana navyo.
Kwa sababu mzigo ni mkubwa, kwa hiyo tumeusafirisha. Silent Ocean wanahusika sana pale. Kwa hiyo wamenisafishia mzigo wangu, tunategemea kuupokea hivi karibuni. Yeah, Silent Ocean, yes.
Silent Ocean, right? Nice. Na unafanya nao kazi eh?
Yeah, tunafanya nao kazi.
Yeah.
Nice. Niliona nilifanya interview bana na Ringo mara ya mwisho ukiwa China wewe. Alilia kwa kushukuru namna ambavyo ulimfanyia. Nilimuuliza kuhusiana na harusi yake anayotarajia kufanya. Ringo ni mchekeshaji. Akasema watu wamenifanyia mengi makubwa na nimeshukuru na nini, ila alichonifanyia Shilole, hadi akatokwa na machozi.
Kweli.
Umemfanyia nini?
Unajua Vido, kwenye maisha tunatakiwa kupeana furaha. Hata Mwenyezi Mungu anasema ukiona mtu analia, kaa naye, ongea naye, mpe furaha, umsikilize. Ringo alikuja hapa na wenzie, lakini wanahitaji mchango. Harusi ni sehemu yake ya pili ya maisha ya furaha. Nikiwa kama dada nikamwambia kuna kitu gani unaona kwako ni kigumu sana kitakupa shida? Akaniambia dada, swala la chakula. Mimi nikamwambia nalibeba lote for free kabisa, ili ufurahie maisha yako, ufurahie siku yako, uwafurahishe ulioalika. Maana shughuli kwenye shughuli ni vitu hivi: chakula, vinywaji, mapambo, done.
Really?
Kwa sasa mimi nikaa nimemwambia swala la chakula wewe niachie mimi. Kwa hiyo ina maana atoe hata 100, watu watakula, wataenjoy. Huo ndio binadamu. Yes, ukiona mtu anakwama, msaidie.
Na hapo na unahudumia, una chakula, una vinywaji, unahudumia watu wangapi?
Nadhani watakuwa watu 300. Yeah.
Na kikawaida Shilole ukihudumia watu 300 kwenye upande wa chakula inaweza ikaspendi kama sufuria ngapi au gharama gani?
Yaani gharama ni kubwa, watu wanaelewa ambao wanafanya shughuli za maharusi. Ni hela nyingi chakula, kwa sababu kuna sahani za shilingi 25,000 mpaka 40,000 kwa mtu mmoja.
Kwa tukipiga hesabu tufanye labda unawafanyia
Fanya tu 25.
25,000, si ndio?
Mara 300.
25,000 mara 300.
7,500,000.
Hiyo ni chakula tu. Bado vinywaji.
Mbona watu kwenye shughuli watu wanajua, mbona hiyo ndio hela ndogo?
Yaani na wewe kujitolea tu.
Lazima, ndio maana tunasema tunatakiwa kutengeneza furaha kwa wenzetu, ambapo mtu ameona kabisa anahitaji unisaidie, kama uwezo wa kufanya upo. Kuna siku anaweza kanisaidia Ringo, mimi sio leo, hata watoto wangu akakumbuka mama wangu, dada yangu ashakufanya hivi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo tunatakiwa kuacha alama kwenye maisha ya wenzetu.
Kwa lugha rahisi ni ukifanya na vinywaji milioni 10 fulani na inazidi mchango wa Shilole kwenye harusi ya Ringo.
Yeah. Lakini mimi nilikuwa nimeahidi tu chakula.
Chakula.
Yes.
Okay. Nice, hongera sana kwa hilo.
Thank you. Lakini kwa nini Ringo jamani? Ringo na mwana analia pale. Hebu hiyo clip tuione.
Nitakuonesha alilia kweli, alishindwa kuvumilia.
Alishindwa, kuna nadhani maskini, unajua ndio hiyo tunasema ni upendo, yani tuoneshane upendo, tu show love kwa wenzetu ambao mtu anayekuja kukuambia bali shida yake, usichukue tena shida yake kama ndo matatizo. Kama una uwezo kumfanya kitu, fanya. Yes.
Unaamini kwa sababu Ringo amekuja alikuchangisha wewe akachangisha na wengine. Unaamini mtu anaenda kufunga ndoa kwenye kuchangisha watu? Yaani kwamba kwa nini asifunge ndoa akaje?
Mimi siamini sana kwenye kuchangisha watu, ila ndoa unatakiwa ujipange tu mwenyewe. Unaweza kuwa hata na milioni 10, kama hauna uwezo wa watu wengi, sio lazima ufanye sherehe. Utafanya sherehe labda baadaye, lakini unaweza kukuta labda na yeye alikuwa anachangia harusi za watu. Kwa hiyo naye anataka kuchangiwa, si unaelewa? Kwa hivyo kuna mapokeo watu wanaweza kupokea tofauti. Lakini japokuwa watu wengi hawapendi kuchangia siku hizi shughuli za watu. Mtu akiona message za shughuli anaiscore. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi hapa kwa mfano nikitaka kuolewa, sidhani kama nitahitaji kuchangiwa. Nitawapa tu watu kadi waje kwenye shughuli kwa sababu si jambo letu. Au unasema?
Na shughuli zetu zote zile mbili kwani ulituchangishaga huko?
Tena hamna, sija kuchangisha mtu.
Kabisa. Na wewe utegemee kuja kufanya hivyo.
Wala shughuli yani kuna namna unatakiwa utenge tu bajeti yako. Kama inatosha, bwana mimi na watu wangu 50. Hawa watu nataka wale wanywe mpaka wachanganyikiwe. Shela langu nimevaa fulani hivi, mume kavaa suti, unyama.
Eh?
Yani inakuwa hamna shida, yani humo ndani full AC, yani mnachukua ukumbi ambao mmetulia. Yani chakula mtu anakula mpaka anachanganyikiwa, vinywaji mtu anakunywa. Sio baada unaalika watu 1000 alafu bia za mwa mwa mwa, hapana.
Sio poa.
Shughuli watu fani perfect. Yani unyama, watu wamekula su kama hivyo aliovaa nani?
Katunzi.
Kijana wangu Katunzi ameingia amenyooka na uhakika wa kunywa bia zake za kutosha. Kimaliza hapo na uhakika wa kula. Yani na wewe mnapishana tu kwenye kula. Vipi mwanangu? Au nyama.
Vyakula ni vingi. Wanasema matajiri wamejipata.
Vingi. Yani shughuli za matajiri hazijuagi na watu wengi. Nakuwaga watu wachache tu.
Safi. Kwa maana hiyo ulivyoongea kwani una mpango wa kufanya harusi?
Yani si umesema nizungumzie?
Lakini
Mimi mwanamke kwani nikitaka kuolewa kuna ubaya gani? Mimi nitaolewa mpaka hata ndoa 30.
huna noma.
Hamna shida. Au Suzana kuna ubaya? Swala la kuolewa kama nyota ya ndoa ninao, si nipate? Hamna shida. Kwa kama ndoa zipo watu waje tu.
Kama unataka kuoa kichuma.
Chuma cha chuma. Ukipiga link hiyo ya kusema anataka kuolewaje, kuna wengine wanaamini kwamba mwanamke akishakuwa na hela bana anafanya mambo anavyotaka yeye.
Hamna, hizo tu ni imani, lakini huwezi kuamini. Haiko hivyo. Haiko hivyo hata kidogo. Pia watu ambao wanaaminika, ukishaaminiwa kwamba mimi nimekupa, kwa mfano kama wewe nimesema sorry, tunakutolea mfano. Kwa mfano nimesema bwana, video mwanangu mimi nimekubali whatever itakavyokuwa fresh. Alafu ukishaanza kunizoea unaanza kuleta ndivyo sivyo. Kwa hiyo unajisahau, hapo ndio kwenye shida sasa.
Ndio mahusiano yanapoleta shida.
Ndio mahusiano yanapoleta shida sasa.
Lakini kwa sababu watu wanaamini mwanamke ndo anamuoa mwanaume anamuoa mwanamke, si ndio?
Mwanaume ndo anamuoa mwanamke. Yeah.
Maana ina maana tutegemee kwamba hata maamuzi mara ya mwisho anafanya mwanaume.
Of course lazima maamuzi anafanya mwanaume. Wakati mwingine mwanaume anaweza akaona jamani, labda kama naona kama mambo tena mbona namna gani? Unaanza kuona aibu mwenyewe, una feel shy. Unaweza kusema leo jamani kwenye mechi msinipange.
Inakuwa noma.
Acha kwa hiyo ndio hivyo haya. Ndio kwenye maisha tunahitaji kusaidiana sana.
Kwenye hilo kujitetea wewe na kutetea wanawake wengine wenye hela ambao wanatafsiriwa tofauti kwenye ndoa zao au kwenye mahusiano yao.
Mimi ngoja nizungumze kwa upande wangu. Au kwenye mahusiano au kwenye ndoa iko hivi. Suzana, si utanisaidia kujibu hili? Hebu njoo kwanza.
Njoo Suzi, wewe umeolewa, njoo sogea. Niletu wote hili.
Njoo mdogo wangu. Mwanaume kuwa, maamini mwanamke kuwa na pesa haimaanishi kwamba mtu uliye naye asikupe pesa. Mimi naamini kwa mwanamke kama mimi independent. Unajisikiaje kuona mwanamke wako anaamka saa 12 asubuhi yuko macho, au saa 1 au saa 2 kaamka kakuacha wewe kitandani? Unajisikiaje? Mwanaume?
Vibaya.
Sio vizuri. Mwanamke independent anatakiwa kupata mwanaume ambaye atampush kwamba sawa, mimi nimeleta 40,000, basi hata 5,000 yangu na yeye ongeza kwenye 40 tuna shilingi ngapi? 45,000. Sasa wewe kwenye 40,000 hiyo ya mwanamke, hiyo hiyo iliwe iishe. Kesho tena mwanamke ahangaike kutafuta hela nyingine. Ina maana mwanaume wewe yani unakuwa you are not supported on your family.
Haiwezekani.
Hiyo sio sawa.
Uzalishi.
Uzalishi, mwanaume ambaye azalishi hana maana. Yani hawezi kuwa na nini na faida. Au sio Suzana? Lazima mwanaume azalishe ili hata umpunguzie mzito mwanamke. Let's say mna familia na watoto wanaitasoma, watoto wengine labda wanasoma kama mimi watoto wangu wako Ulaya, nasoma nje ya nchi.
Nakubali.
Mama anapambana, sasa baba lazima na wewe umsupport mama. Lakini wewe ukiwa kila siku you say I don't have, I don't have, lakini kuna mahali labda una support, so inachosha akili.
Lakini
Natakiwa msapotiane wote ili muweze kwenda sawa, kwamba at least bwana mimi sina hela leo, lakini kesho nitaweka mafuta gari.
unaweza kukuta labda yeye hajaomba kwa Mungu kukosa hela, labda anatafuta, ila wewe umemzidi hela.
No, sio, yani sio kuzidi hela sio shida. Basi unaweza kuwa umezidiwa hela lakini ukawa na adabu
Na unajituma,
na unajituma. Tunaona kabisa bwana mwanangu hapa hela hana, lakini yuko yani hekima, busara, nini fresh, unyama.
anaamka, anatafuta cha kwake. Niliongea siku moja na Linux, aliniambia hata kama mkeo ana hela kiasi gani, amka nenda katafuta nyanya.
Amka na yeye akuone kwamba umetafuta. Sasa unaamka unamwacha mwanaume kalala kitandani. Alafu unyama tu unaona mtu anaona sawa.
That's feel bad.
Mimi inanifikirishaga sana sometimes.
Inakukata.
Unaangalia kesho yetu itakuwaje. Kwa lazima watu wa focus, lazima mtu apate mtu wa kumpush. Wanawake wenzangu ambao wote ma independent. Mimi nadhani pia hata wenyewe wanapenda kupata mtu ambaye anampush. Unajua sio lazima umpe na yeye kama ambacho ulicho nacho, hapana. Kwanza wanawake kama sisi watu tunapenda tu furaha.
Kabisa.
Furaha tu. Au unasemaje Suzana? Yaani furaha, utulivu. Sasa kama hela hauna na utulivu hauna, sasa tunafanya nini? Basi sawa tukuue. Niueni basi.
Na kwenye hilo sasa, kwa maana kwamba kama ni mwanaume anatakiwa pia azalishe, je, ni sahihi kwa mwanaume kumruhusu mke wake aache shughuli zote, aache kufanya kila anachofanya ili yeye atafute kwa ajili ya mwanamke wake, amhudumie kwenye kila kitu?
Inategemea sasa na shughuli unaoifanya. Je, unaweza naita kuconsider hivi, kuconsider nini? Unaweza kuprovide kila kitu? Mimi binafsi yangu mimi siwezi, sababu mimi ni mwanamke ambaye nimeshazoea mwili wangu kuwa unafanya niwe busy sana. Yaani, unaniona? Ni mtu wa kuumiza sana kichwa. Yaani jana nimetumia katika 200,000, nimetumia laki. Nafanyaje mpango nitumie nirudishe tena ile laki au 200,000? Yaani kichwa changu kinaumaga sana. Mimi naogopa sana kesho yangu kwa sababu na kesho itakuwaje? Unanielewa? Siku zenyewe zinaenda, umri wenyewe unaenda hivi kama unavyoona.
Kwa hiyo ukubaliana na mwanaume anayeachisha mwanamke wake kazi?
Hapana, simwachishe kazi sababu you never know ya kesho mengi. Unamwachisha kazi mwenzio asifanye. Alafu kesho na kesho kutwa ya Mungu mengi umedondoka. Anafanyaje huyu ambaye alikuwa bado ameshalemaa afanye kazi?
Anaendeleza zile za kwangu, si mke wangu anarithi.
Hamna, wote tu wafanye kazi 50-50. Mimi nadhani kila mtu tu afanye kazi. Fanya kazi, nifanye kazi. Hiyo ni nzuri.
Ukiwa na kazi na nikaa nalipa bills zako au mwanaume kulipa bills za mwanamke ambaye tayari ana kazi.
Mwanaume anatakiwa kulipa bills za mwanamke. Unanielewa? Ukitoka sasa si mara moja moja unalipa bills, kwani una shida gani?
Nikimaanisha bills za maisha ya kawaida, yani kwamba gari yake, nyumba yake.
Mwanaume ulipe, mwanaume anatakiwa kulipa kodi. Ukiwa na hela mwanamke, mwanaume mnunulie gari mkeo. Sio unaita maua tu.
Tuko na rafiki yake pia Shilole, mdogo wake Suzi.
Mdogo wangu huyu.
Suzi mzima.
Mzima, mambo vipi?
Alichokuwa anaongea Shishi umemsikia, lakini wewe kwa upande wako una comment gani hasa kwa mwanaume kumhudumia mke wake na mwanaume ambaye anaamua kumwachisha kazi mke wake ili amhudumie?
Nimemsikia. Mwanaume kumhudumia mke wake ni sawa, lakini kumwachisha kazi ni ubinafsi, kwa sababu mwanamke si ni msaidizi. At the end of the day utahitaji pia support ya mwanamke ukiwa hauko sawa. Haujamfundisha mwanamke kujitegemea na kutafuta, umemwachisha kazi. Ina maana unamfundisha akutegemee wewe 100%. Kesho ukiwa haupo au ukiwa umeshindwa, yeye ndo akukushika mkono na kuficha aibu zako ili mkasonga mbele. Sasa kama ulimwachisha kazi inakuwaje? Nadhani unatakiwa umfanye awe mtu bora. Yaani kama unampenda mwanamke umfanye awe bora kuliko ulivyomkuta, sio umshushe. You have to increase value yake, sio uishushe.
Okay.
Yeah.
Na lile swala la mwanamke kashamzidi mwanaume kipato, Shilole kaongea kwa upande wake, hata kama nimekuzidi kipato fanya kazi, lakini sasa ndio umeshamzidi mtu kipato, wewe vipi una tafsiri vipi hiyo?
Sawa, kuzidiana kipato anayetoa si ni Mungu. Kwa hiyo mwanamke anaweza akamzidi kipato mwanaume, lakini hamzuii mwanaume kufanya kwa uwezo wake. Hata mwanamke akiwa na milioni 1 kwenye mfuko, 10,000 ya mwanaume wake ni nzuri sana, anaipokea kwa moyo kwa sababu ndo uwezo wako.
Sana. Sana.
Kwa hiyo kwa uwezo wako, mradi mwanamke amekupa nafasi ya kuwa mwanaume wake, atauheshimu huo uwezo ulionao wewe. Unaweza kumpeleka sehemu ya kulipa 5,000, mpeleke, mnunulie kitu cha 5,000, lipa. Yeye akitaka kitu cha 50,000 kwa uwezo wake it's okay, lakini wewe ndo mwanaume wake, kwa uwezo unaoweza fanya kwa nafasi yako.
Inaonekanaga wanawake wenye hela wananyanyasa wanaume tofauti na mwanaume mwenye hela kumnyanyasa mwanamke.
Hayo maneno mmesema wewe sio kweli.
Ipo, sitaki kukataa kwa sababu ni tabia ya mtu. Kwa hiyo wapo wanaonyanyasa, lakini wapo ambao akiamua kukupenda hata kama amekuzidi uwezo atakuheshimu.
Kama mimi kwa kweli ninawaga sinaga shida, maskini mtoto wa watu. Ila tu ndo na shida inakujaga kwenye yani tumesema kwenye utiifu na kuwa haupo, nidhamu.
Nidhamu.
Tulikuwa tunasema kwamba ni jambo gani tulikuwa tunasema utulivu na kuwa haupo.
Hivi oh.
Yaani tunahitaji tu utulivu. Sasa mtu mwanamke ana stress sana. Sawa tumeshasema mwanaume hauna hela, tumekubali tutakuwa pamoja, unyama ni mwingi sana. Lakini sasa hata utulivu pia unakuwa haupo kwa huyo mtu ambaye hana hela. Sasa inakuwaje?
Anakuwa anarukaruka na chiti.
Yaani utulivu ndio maana utulivu na vitu vingi. Utulivu hamna. Kwa unakuwa
Distract.
distract mwanamke anakuwa anachanganyikiwa.
Bwana sisi umetoka China, kipi cha maana umekuja nacho tofauti
Vitu ni vingi, uhai ndio wa kwanza.
na vitu vya Shishi Food? Wewe umejinunulia zawadi gani au watoto?
Zawadi ni nyingi, watoto zawadi nyingi, wafanyakazi zawadi ni nyingi. Yaani nimeleta unyama fulani hapa, wewe utauona ni hatari sana mwanangu. Vitu ni vingi.
Nasikia una pochi ya gharama sana katika pochi zako ulinunua China.
Hii hapa.
Bei gani hiyo?
Pochi yangu ni ya gharama. Wanaojua pochi wanaelewa. Si yani wanaojua pochi wanaelewa.
Kwa terms za dola ni kama bei gani?
Mimi sio level hizo za kutaja hela, ila wajue tu wanaojua pochi wanaelewa hii pochi ni ya shilingi ngapi.
Sisi tusaidie, ukiangalia unaiona aje hiyo?
Ziko za kufyatua lakini kuna OG ndo tunazozizungumza.
Yenyewe hii
Mchina anakupa unachotaka.
nzuri ya sawa.
Brand hiyo eh?
Sasa si
Ya brand.
Ukiangalia bei vipi?
mafamasia.
Tusaidie kwa tafsiri yako.
Huu sio mtu wa kutaja bei siku hizi.
Wewe hapo nataka sasa utukadirie, tumkadirie mimi na wewe.
Unajua
Sio vizuri.
Inafika dola 500, dola 300, 400, 600, 1000.
Video una roll na mimi mara nyingi. Hivyo ni vitu vya kuniuliza?
Ushavuka.
Ah, usifanye hivyo bwana.
Ushavuka. Hapa yenyewe tunatembea sijui na hii ni crown ama nini hapa kishingoni?
Hapa sasa mtu anayejua thamani za madini hizi vitu vyote. Unajua mimi nimevaa madini tu mwili wangu wote. Usinitafutie shida vijana wakanikimbiza nguvu zenyewe sina.
Lakini tupo.
Ah, tupo vizuri. Unyama ni mwingi, tunashukuru Mungu alhamdulillah. Hivyo yani, mimi sina neno kwa kweli, nawapenda sana watu wote. Na hasa wanapenda mashabiki zangu kama hivyo unavyoona wanakuja kuni hello. Karibuni. Karibuni sana. Shikamoo mama. Hatujambo, karibu. Leo mtakula visinia mpaka mchanganyikiwe. Eh. Ah, mmetoka Moshi. Eh, wanasalimia Kichaga.
Shimboni.
Shimboni mama. Eh, na shafo.
Ifae.
Bifa
Bana, umeweza lakini umeweza sana Shishi.
Hapa tunatembea na watu wengi, watu wengi. Nashukuru Mungu. Ni commitment.
Umefanya nini?
Ni commitment nikiangalia maisha niliyotoka.
No.
Unajua mimi kwetu familia yetu kama mimi ndo Mo Dewji. Kwa hiyo sasa nikimess up tu shughuli imeisha.
Umemaliza.
Kwa hiyo lazima nisimame, nibie, niwe strong usiku kwangu kama mchana.
Ubehave.
Mtu nalalalala tu ovyo ovyo, mimi sipendi.
Kwa kweli. Lazima watu wafanye kazi.
Lazima watu wafanye kazi. Yaani mimi swala la kufanya kazi kwa kweli nataka nileke kipaumbele sana. Fanya kazi mtu. Unafanya utafanikiwaje bila kufanya kazi? Hamna tajiri ambaye hajafanya kazi. I swear. Hakuna. Yaani lazima tufanye kazi guys, lazima tufanye kazi. Mtu atakwambia oh, tunafanyaje kazi ushajua unaenda pale Shishi Food. Tembea, unaweza kuokota hata hela barabarani. Si ndio riziki ilipo?
Of course.
Lakini wewe umelala tu unapataje riziki?
Neno moja kwa wale vijana wanaokuja sana DM, wanajua akimpata Shilole maisha yatakuwa mepesi.
Ah, kwa kweli ni wengi. Wanipumzishe. Waambie mimi jamani, mimi sipo single. Kwa hiyo vijana wapunguze spidi, wana spidi ya nini ile treni yetu mpya SGR wana spidi.
CGR.
Hebu niache jamani, dada watu, sitaki kabisa maneno. Niko nimetulia, sipo single, niko vizuri kabisa. Yaani mambo hayo mambo sasa video wewe jua sipo single mimi, niko vizuri.
Upo kwenye ndoa, uko kwenye mahusiano, uko
I'm a woman, I'm an independent woman. You know? Yeah.
Unamheshimu mke wako.
Chuma hiki.
Usije tu ovyo. Chuma cha chuma.
Wewe useme mambo.
Bana, nikushukuru sana kwa muda wako. Tulikuwa tunapiga story na Shilole na Emmanuel Mwokota. Kitu la msingi ambalo anasisitiza ni kazi. Nitamani kusikia kutoka kwake kwa sababu wengi wanaamini wanawake wenye fedha wanawanyanyasa wanaume, ama mwanaume akishaona mwanamke ana fedha basi hatakiwi kufanya kazi. Tukutane kwenye Amplifier Clouds FM.
Utulivu, utulivu uzingatiwe.
Uzingatiwe
Utulivu.
maelekezo kutoka Shishi Food Gang. Tuko chini ya mti hapa Shishi Food. Tuna enjoy maisha.
Mambo ni mengi. Okay.
Cheers.
Yes.